Hayo nimewaamuru ili mpate kupendana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, katika parokia hii ya Kimanga, leo ni Jumapili ya sita ya kipindi cha Pasaka. Kwa hiyo tuko bado kwenye maadhimisho ya shamra shamra tulizoanza siku ya Pasaka, ambapo tuliadhimisha fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, fumbo ambalo ndilo fumbo la ukombozi wetu, fumbo ambalo limetupatanisha na Mungu, fumbo ambalo limetufanya tuwepo kama watu wa Mungu na wana kanisa. Tukio la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo ni sehemu ya mpango wa Mungu, mpango wa upendo usio na kifani, mpango wa huruma isiyo na mipaka. Upendo huo na huruma hiyo ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo Kristo ameteswa, amekufa na amefufuka kwa ajili ya watu wote. Kristo mfufuka ndiye Mwokozi pekee wa ulimwengu, hakuna tena mwingine. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kutupenda hivyo hata akatuzawadia mwanawe wa pekee ajitoe bila kujibakiza kwa ajili ya wokovu wetu. Kwamba Yesu ni Mwokozi wa wote sio jambo ambalo lilieleweka kwa urahisi na Wakristo wa kwanza. Baadhi waliendelea kudhani kwamba Kristo ni Mwokozi wa Wayahudi tu, lakini kumbe sivyo. Na leo katika somo la kwanza tumekutana na mitume ambao polepole wanapiga hatua. Petro akiwa ameagizwa kwenda kwa Kornelio, alienda akamtangazia habari njema. Kornelio mpagani na familia yake wakawa ni waamini wa kwanza ambao hawakuwa Wayahudi. Na Petro akiwa nyumbani kwa Kornelio, walikusanyika watu wengi walisikilize neno, na walipokuwa wanasikiliza, Roho Mtakatifu akawajaza, wakaanza kuongea kwa lugha, wakaanza kuyaimba makuu ya Mungu. Na Petro anatambua kwamba Mungu hana ubaguzi. Mungu hamkatai yeyote ambaye anampokea Kristo, anamfuata Kristo, anamuungama Kristo. Na kwa sababu hiyo hata sisi tunatambulika katika tamko hilo la Petro. Ni kwa sababu hiyo leo sisi tuko hapa Kimanga, sio kama Wakristo wa Kiyahudi, bali kama Wakristo wa makabila mbalimbali.
Mmekuwa watu wa Mungu pale mlipobatizwa mkazaliwa upya kama watoto wa Mungu, mkabainishwa kama viungo vya kanisa, mkabainishwa kama viungo vya Kristo ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Basi kila mbatizwa anayo heshima yake, anao wito wake, anao utume wake. Wito wetu na utume wetu umebainishwa katika somo la Injili. Katika Injili tuliyosikia, Yesu anatufundisha kwamba Mungu ni upendo. Anatufundisha kwamba tunaitwa kuishi upendo, kuwapenda wengine, na sio tu kuwapenda wale wanaotupenda, kuwapenda wanadamu wote, na kuwapenda kwa sababu Mungu mwenyewe anawapenda. Hebu seme wote, Mungu anatupenda. Mungu ananipenda. Mungu anakupenda wewe. Kwa sababu hiyo tunaitwa kupendana. Na Yesu anatufundisha kwamba yeye ametuonyesha upendo usio na kifani kwa kujitoa, kwa kukubali kupokea msalaba, kuteswa kifo cha aibu na kufufuka. Na hakuna upendo mkubwa zaidi kuliko huo aliouonyesha Kristo. Basi kwa kuwa Yesu ametupenda akatununua kwa gharama ya kifo chake, basi na sisi tuwe mashahidi wa upendo wake. Leo tuko hapa kuadhimisha wito wetu na utume wetu kama wanakanisa. Ni kama wanakanisa mliamua kujikita katika kulijenga kanisa hili kubwa na zuri. Hongereni. Naamini kwamba hamkupokea msaada kutoka kwa mjomba yeyote kutoka Ulaya mkalijenga kanisa hili, au mlisaidiwa hivyo? Mmejitolea wenyewe, mmeshikamana, mmeungana, mkajenga nyumba nzuri ya Mungu. Hiyo ni kazi takatifu mliyoifanya. Lakini mkumbuke hiki ambacho tutakitabaruku leo kinaitwa kanisa. Ila neno kanisa lina maana zaidi ya moja. Kanisa kwanza ni watu. Naomba mseme sisi ni kanisa. Sisi ni kanisa la Mungu. Lakini kanisa la namna gani? Kama mmemjengea Mungu kanisa kubwa na zuri, tunatumaini kwamba na ninyi pia ni Wakristo wazuri. Tunaamini kwamba na ninyi ni kanisa zuri la Mungu, kanisa ambalo Roho Mtakatifu anaona fahari kupata makao, kanisa ambalo linaziimba sifa za Mungu, linamtukuza Mungu. Sasa wote tuko wa dhambi, wote tuna changamoto, Dhambi zako zisikukatishe tamaa. Hata kama umeshatenda dhambi, lakini kumbuka kwamba Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na kauli ya mwisho sio dhambi zako. Kauli ya mwisho ni upendo na huruma ya Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa, usivunjike moyo, usiache kukimbilia kiti cha huruma ya Mungu ili kupatanishwa na kurudishiwa tena hadhi yako kama kanisa la Mungu, kama mtoto wa Mungu, kama mtu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ni wito wangu kwenu mnapolitabaruku kanisa hili ambalo lina hadhi ya pekee kama mahali ambapo yataadhimishwa matakatifu ya Mungu. Tunapolitabaruku kanisa hili, tunalitenga, tunalibainisha maalum kwa ajili ya Mungu na yale yanayowahusu watu wake. Ndani ya kanisa hili mtalishwa neno la Mungu ambalo ni neno la uzima, ambalo ni muhimu kwa uhai na ustawi wenu. Ndani ya kanisa hili mtaadhimisha sakramenti za kanisa kwa namna ya pekee, sakramenti ya Ekaristi ambayo itaadhimishwa katika altare hii ambayo inamwakilisha Kristo mwenyewe. Kwa hiyo altare hii nayo sawa na kuta za kanisa hili itawekwa wakfu, itatabarukiwa kwa kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Mafuta ya Krisma yatakayotumika kuzipaka kuta za kanisa hili na kuipaka altare hii yanatumika pia katika sakramenti za kanisa. Ninyi mlipakwa mafuta ya Krisma mara ya kwanza mlipobatizwa, mkafanywa kuwa viungo vya Kristo, mkafanywa kuwa watoto wa Mungu, mkafanya kile nilichokiita kanisa. La pili, mmepakwa Krisma pale mlipopokea sakramenti ya kipaimara, mkampokea Roho Mtakatifu mliyeahidiwa, mkakamilishwa katika neema ya ubatizo, mkafanywa kuwa manabii na mashahidi wa Kristo. Tatu, wengine wamepakwa mafuta ya Krisma walipopata sakramenti ya daraja, sakramenti ya upadre. Kila padre anapowekwa wakfu anapakwa mafuta ya Krisma mikononi mwake kusudi awe chombo cha baraka ya Mungu, amtolee Mungu sadaka takatifu na awabariki na kuwatakatifuza watu. Mwisho, mafuta ya Krisma yanatumika mtu anapopewa uaskofu, anamiminiwa mafuta ya Krisma takatifu kichwani ili apokee ukamilifu wa daraja, awe mrithi wa mitume, awe shuhuda wa Kristo katika kanisa na ulimwengu. Ndugu zangu, wana Kimanga na wengine mnaohudhuria tukio hili kubwa, ninaomba mulitunze kanisa hili, mulitumie vizuri, na ndani yake muenende kama watu wa imani na watu wenye nidhamu ya Geuze tena kanisa hili kuwa mahali pa vurugu, mahali pa mwenendo usio na heshima, mahali ambapo hapadhihirishi ukomavu wa imani. Takapofika hapa kanisani, kitambua kwamba Yesu wa Ekaristi yupo katika tabernakulo, nitapiga goti, nitapiga